Habari ndugu wasikilizaji, kwa jina naitwa Fredrick Makayula.
Unipendaye nimeamka salama, lakini sina furaha kwa sababu bado sijui hali yako.
Leo nataka niwape faida au zifahamu kanuni za fedha au pesa.
Siri ya furaha yangu ni wewe, nitashukuru nikisikia umeamka salama.
Usikope pesa ya riba ili uanzishe biashara. Usitegemee pesa ya mkopo kuanzishia biashara upate faida kisha uirudishe pesa yako ya mkopo na riba.
Ulipolala nilikuombea, hata unapoamka na kuombea pia. Mungu aibariki siku yako, itawaliwe na baraka zake.
Usitumie pesa ambayo bado haipo mikononi mwako, wala usije kumwahidi mtu kumpa pesa ambayo umeahidiwa mahali fulani.
Lakini naomba ufahamu kuna mtu anaamka na kulala akikuwaza wewe kila siku. Nakupenda. Uwe na asubuhi njema mpenzi.
Kama kuna mtu kakwambia fulani, njoo kesho nikulipe deni lako, basi wewe usiende kukopa vitu dukani au kumwahidi mtu mwingine kumpa pesa ambayo na wewe umeahidiwa. Kama unataka kuhifadhi au kutunza pesa, kila unapopata pesa usianze kuitunza kwanza kisha ukategemea kutunza kiasi kitakachosalia. Hivyo basi, ukipata tu pesa, weka pembeni kiasi unachodhani kinafaa kutunzwa, kuhifadhiwa, kisha tumia kiasi kilichobaki. Ukipata nafasi ya kuonana na mtu tajiri, kamwe usiombe pesa, omba maarifa ya kutengeneza pesa kama yeye, tena kwa mtaji mdogo.
Kipenzi changu umeamkaje? Unipendaye nimeamka salama, lakini sina furaha kwa sababu bado sijui hali yako.
Maarifa ndiyo mtaji wa kwanza. Unaweza kupewa, kusaidiwa pesa iwapo una mawazo mazuri ya kuzalisha pesa.
Siri ya furaha yangu ni wewe, nitashukuru nikisikia umeamka salama.
Baadhi husema omba ndoano usiombe samaki.
Ulipolala nilikuombea, hata unapoamka na kuombea pia.
Usitunze mbegu badala ya kuipanda.
Mungu aibariki siku yako, itawaliwe na baraka zake.
Watu wengi hufurahia pesa wanayolipwa kuipata kisha wanaiweka benki au nyumbani bila kuiwekeza.
Lakini naomba ufahamu kuna mtu anaamka na kulala akikuwaza wewe kila siku. Nakupenda. Uwe na asubuhi njema mpenzi.
Wekeza pesa ili uzalishe zaidi. Usiogope kuingia hasara. Kila aliyefanikiwa alipoteza kwanza kabla hajafanikiwa. Wengi walipoteza muda, pesa, afya na hata matumaini ya kufanikiwa, ila kwa uthubutu wao mwisho wa siku walifanikiwa. Kamwe usimkopeshe mtu pesa ambaye unahisi hatorudisha. Unapomkopesha mtu huyo pesa, jiridhishe mwenyewe moyoni kwako. Kama hatoweza kulipa, basi deni lake halitoathiri urafiki wenu. Ukihisi kwamba kushindwa kwake kulipa kunaweza kuathiri urafiki wenu, basi mshauri aende benki akakope.
Kipenzi changu umeamkaje? Unipendaye nimeamka salama, lakini sina furaha kwa sababu bado sijui hali yako.
Usikubali kumdhamini mtu ambaye huna uhakika kuwa atalipa kile unachomdhamini.
Siri ya furaha yangu ni wewe, nitashukuru nikisikia umeamka salama.
Kumbuka dhamana, maana yake utawajibika iwapo utashindwa kulipa.
Ulipolala nilikuombea, hata unapoamka na kuombea pia. Mungu aibariki siku yako, itawaliwe na baraka zake.
Epuka kutembea na pesa nyingi ambayo hata huna matumizi nazo wakati huo.
Lakini naomba ufahamu kuna mtu anaamka na kulala akikuwaza wewe kila siku.
Unaweza kujikuta unafanya matumizi ambayo hayajakuwa kwenye ratiba sababu ya ushawishi wa pesa mfukoni.
Nakupenda. Uwe na asubuhi njema mpenzi.
Ili kuepuka haya, tembea na pesa uliyopanga kuitumia katika safari yako. Pesa nyingine itunze mahali pengine palipo salama. Epuka kutunza pesa mahali pasipo sahihi. Maeneo kama kwenye soksi, sidiria, chini ya mto wa kulalia, chini ya begi, kwenye kopo au hata kwenye begi la safari. Si maeneo salama, ni rahisi kusahau, kuibiwa au kupoteza pesa zako. Ni bora ukatunza pesa kielektroniki, yaani benki au kwenye simu au kwenye pochi yenye kamba ngumu ya kuivaa mabegani au wallet ambayo inatosha kwenye mifuko imara na yenye vifungo kwenye nguo zako, hasa uwapo safarini.
Kipenzi changu umeamkaje? Unipendaye nimeamka salama, lakini sina furaha kwa sababu bado sijui hali yako. Siri ya furaha yangu ni wewe, nitashukuru nikisikia umeamka salama.
Usitumie pesa kwa kitu ambacho hakikuwa kwenye ratiba yako.
Ulipolala nilikuombea, hata unapoamka na kuombea pia. Mungu aibariki siku yako, itawaliwe na baraka zake.
Uirize kwanza kabla hujanunua.
Lakini naomba ufahamu kuna mtu anaamka na kulala akikuwaza wewe kila siku.
Bila kitu hiki maisha yataenda au la.
Nakupenda.
Ukiona maisha yataenda bila kitu hicho, acha kukinunua, tabasamu kisha ondoka.
Uwe na asubuhi njema mpenzi.
Matumizi yako ya pesa yasizidi pato lako. Unaweza kuwa una ndoto kubwa, matumizi makubwa ya pesa kuzidi pato lako. Unapaswa kuwa una ndoto kubwa, matumizi makubwa ya pesa kuzidi pato lako. Unapaswa kuwa bahili katika matumizi yako. Cheza na pato lako. Fanya matumizi makubwa pale tu pato lako litakapoongezeka. Hili itakuepushia kushindwa kufanya baadhi ya mambo ya msingi na kisha ukajikuta unaishi kwenye madeni makubwa.
Kipenzi changu umeamkaje?
Una ndoto kubwa hapo baadaye, labda kujenga nyumba, kununua gari, kununua kiwanja, simu nzuri, hata pikipiki.
Unipendaye nimeamka salama, lakini sina furaha kwa sababu bado sijui hali yako. Siri ya furaha yangu ni wewe, nitashukuru nikisikia umeamka salama. Ulipolala nilikuombea, hata unapoamka na kuombea pia.
Usikurupuke ukanunua kitu cha ndoto yako sasa eti sababu tu umekipata kwa bei ya punguzo.
Mungu aibariki siku yako, itawaliwe na baraka zake. Lakini naomba ufahamu kuna mtu anaamka na kulala akikuwaza wewe kila siku.
Usichanganye kati ya mahitaji ya baadaye na ya sasa.
Uwe na asubuhi njema mpenzi.
Pesa unayotumia kutimiza ndoto sasa, itumie kwa mahitaji ya sasa. Ndoto ibaki kuwa ndoto. Hii itakuepusha kuingia katika madeni au kuishi kwa shida sababu ya tamaa. Jipange taratibu kutimiza ndoto yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa langu zaidi tena na tena. Asante na karibuni.